Madam, I just need my money.
Akitulia tu.
Eh?
Tafadhali tulia.
Sasa unaniambia nitulie. 2 million
Tafadhali nisikize tu.
pesa nimeacha hapa ndani ya gari.
Kitu kama hii haijaifanyika huku. Tulia tu tujue ni nini inaendelea.
Unaniambia haijaifanyika nifanye nini? Mimi ni unaniambia I need my money.
Tulia tu please. Please. Tafadhali ngoja tu kiasi.
Hakuna cha kutulia.
Naona kama time yangu ndio sasa inaharibika. Kuna watu wananingojea. Malizana na mimi, mimi niende.
Steve, Steve, please relax.
Nipe zangu mimi niende.
Relax. Madam,
Tulia.
Nimalizie bwana.
unaona sasa biashara yenye nimekuja kufanya ni what kind of a restaurant is this?
Ngoja tu. Ngoja tu kidogo. Tutajua tu nini inaendelea. Tafadhali.
I need my money.
Please.
Please, what do you mean by please?
Tafadhali ngoja tu. Tutajua tu nini inaendelea.
Will please get me my money?
Tafadhali.
I need my money, madam. Unaniambia nini?
Kidogo tu tulia.
Madam, please, ninataka pesa yangu.
Tulia. Tulia tu tafadhali. Tulia.
Unaniambia nitulie 2 million ndani ya gari.
Tulia. Tulia. Tulia juu.
Hapa kwa parking.
Ah ah. Kitu kama haijaifanyika hapa tafadhali tu tulia tu.
What? Hata kama haijaifanyika inakaa hii ndio biashara mnashindaga mkifanya hapa.
Ah ah, hapana.
Eh?
Tulia tu. Tutajua tu nini.
Sasa tutajua aje?
Tutajua tu tafadhali.
Tutajua aje? All I want is my money.
Tafadhali tulia. Ngoja tu kwanza, ngoja tu kiasi.
Hakuna maneno ya kutulia, unaniambia nitulie, nitulie saa ngapi?
Tulia, tulia tu tafadhali.
Give me my money.
Tulia tu.
What is this thing?
Dakika kidogo tu tulia.
What is this thing?
Ngoja tu.
Ninangoja nangoja nini?
Tafadhali, tafadhali.
Nakuuliza ninangoja nangoja nini?
Nakuomba, tafadhali, tafadhali.
I need my money.
Please.
There's nothing you're telling me.
Tulia tu.
Who is your boss?
Ngoja tu.
Who is your boss?
Ngoja tu kidogo, tutajua nini.
If you cannot handle it, who is your boss?
Tafadhali.
Eh?
Habari yenu?
Nzuri sana kabisa.
Si mzuri.
Nani ameitana?
Eh, mimi ndio nimeitana.
Okay, what is the problem?
I've just lost 2 million shillings here.
2 million shillings.
Cash, yes, 2 million.
Simepotelewa wapi?
Hapa ndani ya gari.
Ulikuwa umekuja na 2 million shillings.
2 million shillings. Unasikia na wapi?
Ulikuja naye ya nini?
Nilikuwa na biashara, nilikuwa nikuja nilipe mtu anauza nyumba zangu.
Let me ask you. So ulikuwa umeweka ndani ya gari.
Ilikuwa ndani ya gari eh.
Kuna mtu amevunja gari na imefunguliwa.
Haijavunjwa? Haijafunguliwa?
So ukaenda ukarudi, we mwenyewe uko na kifunguo.
Eh.
So mbituni utoke hapo na uende, nani alikuwa ameshika kifunguo?
Ni mimi nilikuwa na kifu, kwani unasikia na wapi? Unadhani 2 million shillings ni pesa kidogo?
It's very simple. We mwenyewe ndio umeiimbia.
Oh, siwacha mchezo.
We ndio uko na funguo, ngali ijavunjwa, haijafunguliwa mlango. Boss, nani anaweza kuwa ameenda na pesa?
Sasa ni wewe uniambie ama the management to tell me. There's nothing you're telling me. The management to let me know.
Okay, listen to me. Hiyo pesa hakuna mahali imeenda. Wewe ndio utatuambia mahali pesa iko.
Kwani mimi ni wazimu nikuje kupiga kelele hapa ati pesa yangu imepotea?
Listen, don't you know siku hizi kuna njia nyingi sana za kufanya transaction badala ya kubeba lump sum 2 million.
Ninajua ule mtu ninafanya naye biashara alikuwa anataka liquid money. That's why I had to carry cash. Kwa hivyo wewe huto tu sheria unakuja kuniambia hapa ati sijui I don't I know more than you know.
Afisa, hapa kwetu tuko na security.
Yes.
Hakuna security hapa. I've just lost my money.
Can you give a time? Yes.
Na pia tumeweka CCTV cameras.
Yes.
Ndio hizi. Kwa hivyo tunaweza enda tuangalie. Kitu kama hii haijaifanyika hapa.
Probably they're not even working.
I think that can help us.
Yeah.
Yes. So where is it? Look, you're shouting.
Love formation.
Ah, wewe si unaona si formation imejipa.
Hiyo design.
Wewe umeona hizo mabandal.
Wacha tu rada safi. Alafu sasa bazu, form ya bazu sasa ni gani?
Ah, bazu si yanamuka, si tutulie tulie tu kiasi.
Oh, wazi wazi.
Eh, tukue tu wapole.
Ala.
Ah.
Ah, bazu, bazu, bazu.
Bazu.
Good boys. Alafu sasa
Wasemaje?
Mali safi.
Done deal.
Done deal kabisa, rada safi.
Ah, done deal. Eh, kazi yetu ni safi.
Mesafisha hiyo gari aje.
Whole figure.
Ah, ai hatukuwa na time ya kuhesabu mtu wangu. Wewe, hizo noti zilikuwa mingi.
Watu wa mathematics.
Eh, we.
Alafu
Ziko tu hapa. Unapiga ziko mbali. Tuko available anytime, anywhere. Bas. Ndio hiyo mali mtu wangu.
mmesafisha hiyo gari yote.
Yote in full.
Saa vile niliwaambia yenyu ilikuwa 10 10.
10. Ah, yes.
Yeah,
Sawa sawa.
10.
10%,
10.
10 10.
10%.
Sasa hapo sawa.
Basi. Saa hiyo nyinyi ni good boys.
Alafu sasa unachoraje, tutapataje mali yetu sasa?
Yeah.
Ah, hii ni deal. Vile niliwaambia, hii si story ati mtu anaenda wapi.
Eh. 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 Tokea.
Kuna zingine nitawaitia bado.
Wow.
Yeah, kuomoka ko.
Ona kazi. Hiyo ni kuomoka mtu wangu.
Sasa hii ndio footage ya leo.
Okay.
Ndio huyo mimi ninaingia.
Okay. Nakuona hapo unachomoka na kasuti na kasuti.
Huyu jamaa mbona analalia gari yangu? Kwani yeye ako na wazimu? Does he know how much it's worth?
Yaani kawaida ni kuipumziza tu. Kuna hiyo ngali imeingia. Unaiona?
Eh?
Anaongea na wao.
Tunaona wanaongea na huyo taxi driver.
Huyu jamaa wa taksi anazungumza. Mbona wanabadilizana?
Sielewi.
Haya, amemwondokea. Sasa wameanza mazungumzo. Anachomoka. We, Lundi, kidogo nyuma, kidogo, kidogo. Pause. Umesema ulifunga ngali?
Nilifunga, si ndio hii kifunguo?
Na ameingia ndani. Si umeona huyu jamaa ametoka hapo, huyu amesokota nywele, ameingia kwa ngali.
Huyu ako na t-shirt. Huyo ndo hao ndo wameiba pesa yangu.
Na ameingiaje?
I don't understand.
You said you closed your door.
Absolutely yes, I'm 100% sure.
Pa kuna ndilama. Na mwenzake wanaongea,
That's my money.
wamemalizana. Huyu anaondoka sasa.
Huyu jamaa wa taxi bado wako hapa nje.
Mtu wa taxi amerudisha gari yake kwa parking.
Yeah.
Ingali imeenda.
Huyu jamaa bado wako hapa nje. Twende tumpate.
Thank you, madam.
Karibu sana.
Ndio huyu mwizi.
Tulia, tulia kaka.
Ndio huyu.
No, tulia.
Sisi tumeona kila kitu.
Usiite mtu mwizi.
Mimi si mwizi.
Usitufanyie kazi, eh? And in fact, hauko supposed kulini kwa hiyo ngali. Toka hapo. Ufai kulalia hiyo ngali, eh? Inatakiwa ifanyiwe dusting. Nataka kuuliza hivi.
Yes.
Hii mbesa iko wapi?
Pesa gani?
I'm asking ile mbesa mumechukua we na ule jamaa.
Mwenzangu.
Yenye mmeiba nao hao marafiki wako.
Ah.
Tuachie kazi yetu.
Pesa gani?
Okay, unataka kufanya kazi kuwe ngumu, eh? Kuna jamaa mmekuwa mkiongea na yeye. Katika footage inaonekana kuna mtu ametoka, kuna gari imeclose hapa ikapaka. Wakatoka watu wangapi? Mukaya mukaanza kuongea na mumeongea for long sana. And in fact, I want that money plus that fella and the car.
Huyo mtu nilikuwa namsaidia tu na parking.
Hiyo ni uongo.
Mimi kazi yangu ni taxi peke yake. Nabeba wateja kutoka hapa na wapeleka anywhere wanataka kupelekwa.
Wewe toa pesa bana.
Don't do my work. Huyu jamaa unasema ulikuwa mnaongea wewe unafanya juu ya taxi. Yes, na huyu jamaa mlikuwa mnaongea naye kuhusu nini?
Mimi mambo ya pesa sijui. Kazi yangu ni kubeba wateja peke yake.
Umewasaidia na space ya parking ili hali mumeongea muda mrefu sana. All that long ni parking unapeana.
Sasa mwezi ongea tu maneno. Si pia na promote kazi yangu.
Una promote kazi yako na ni kuiba unaiba.
No, si, mimi sijaiba kitu.
Huu ni mwizi bana.
Nyamaza wewe. Kumpisha mnaongea for that all time.
The car has not been vandalized.
Yes.
So I think there is something amiss. Eh? Allow me to ask him a question.
Yes.
Apart from yourself and the bank where you got the money from, who else knew that you had this kind of cash on you?
It was only me and Steve.
Uh-huh. Who is Steve?
Steve is my marketer.
The guy you were supposed to be meeting.
Yeah, the man who I was coming to pay the 2 million.
And where is this Steve?
Steve amekasirika akaenda. Kama hakuna pesa, hakuwa na biashara hapa. Had no business here.
Sir, Steve is our man.
Okay, I guess tuna get confused here. Steve is my marketer. Pesa ni huyu ameiba.
Can we get Steve?
Yeah, it's just a call away. I can just call him.
Okay, do that. We need him now.
Yeah, this is his number.